Kadri mtu anavyozungumza na mtu mara kwa mara huvutwa kwake na urafiki hukomaa. Na maombi ndiyo njia pekee ambayo kwayo kila Mkristo huzungumza na Mungu mara kwa mara. Ninatamani ufanye tathmini ya wale watu ambao kwa siku unawapigia sana simu, kiuhalisia inaonekana mna mahusiano ya karibu sana kuliko wale usiowapigia. Kadhalika, mazoea ya kuomba mara kwa mara humfanya mtu awe karibu na Muumba wake. Katika kitabu cha Marko sura ya 9 fungu la 29 anasema maneno haya, akawaambia, namna hii haiwezekani kutoka kwa neno. Jamani, anasemaje? Namna hii haiwezekani kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kufanya nini? Kwa kuomba. Na ikumbukwe ya kwamba kisa kinaendelea, Yesu ameshuka kutoka mlimani na yule mzazi amemleta mtoto wake, na Yesu ameponya yule kijana aliyekuwa amepagawa na pepo, naye amekuwa mzima. Na baadaye wameenda ndani ya nyumba, wanafunzi wanamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Mbona sisi hatukuweza? Yesu anawaambia jibu hili ya kwamba namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote. Sasa kuna watu ambao wanafikiria kwamba wanaweza wakasema tu, Mungu anajua, hata Mungu ataingilia kati. Haitoshi kwa neno lolote, haiwezekani kwa neno lolote. Namna hii haiwezekani kwa kusema tu ya kwamba Bwana anajua. Unapitia changamoto afu unasema Bwana anajua. Una ukata fulani unaopitia kwao, aidha wa marafiki, aidha wa fedha, aidha wa furaha, ama wa amani katika familia, alafu unasema Mungu anajua. Kuna shida namna hiyo kwetu mara nyingi kukiri tu ya kwamba Bwana anaona. Hata hivyo bado Mungu yupo. Natamani tungekumbuka kile kilichotokea kwenye chombo wakati wanafunzi wanasafiri na Yesu. Walipokuwa wanasafiri, chombo kikapigwa na nini? Na maji. Kikawa katika hatari ya kufanya nini? Ya kuzama. Kumbuka, maji yana sauti. Wale waliowahi kukaa baharini wanajua maji yana nini? Yana sauti. Mawimbi ya maji yana sauti. Na ndio maana ikiwa mnazungumza wakati mawimbi yanapiga majini, lazima mpige kelele, maana mnakinzana na sauti ya mawimbi. Lakini chombo kinachoyumba kina sauti, maana vyombo vilitengenezwa kwa aidha kwa vyuma au kwa miti, lakini imeungwa, kwa hiyo ina sauti. Miti inapoyumbishwa ina sauti, lakini sauti ya maji jumlisha sauti ya chombo haikumwamsha Yesu. Ni mpaka wanafunzi walipoita, Bwana tuokoe. Ngoja nikwambie kwamba unapiga kelele, kwamba unalia, kwamba unalalamika, ikiwa hauombi mbingu zaweza bado kunyamaza. Machozi ya mtu anayelia kwa sababu ya ugumu wa tatizo na mtu anayelia wakati anapomwomba Mungu ni mambo mawili tofauti. Ndio maana Yesu akamwambia haitawezekana kwa neno lolote. Usidhani kuna neno linaloweza likachukua nafasi ya maombi. Ni lazima Mkristo aombe. Hakuna neno ambalo linaweza likasimama kama mbadala wa maombi. Hakuna neno linaloweza kusimama mbadala wa maombi. Ni lazima Mkristo aombe. Ndio maana Yesu alisema hii haitoki kwa neno lolote isipokuwa kwa kufanya nini? Kwa kuomba. Isipokuwa kwa kuomba. Katika kitabu cha Mathayo 17, 18, fungu la 18, 19 na 21, Yesu akamkemea pepo, hadithi ni ile ile, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mbona Kuweza kufanya nini? Kumtoa. Alafu sikia majibu ya Yesu. Yesu akamwambia, lakini namna hii haitoki ila kwa kufanya nini? Kwa kusali na kufanya nini? Na kufunga. Ni kweli umewahi kujadili sana tatizo lako na watu wengi. Ikiwa haujaliombea namna hiyo haliishi. Umekuwa mzuri sana wa kueleza changamoto kwa marafiki, kwa mchungaji, kwa mzee wa kanisa na kuambia watu wengine niombee. Kwa neno lolote haiwezekani. Namna hiyo haitawezekana isipokuwa kwa kusali na kufanya nini? Na kufunga. Na natamani niwaambie hili. Ni nini maana ya kile Yesu alichokuwa anakizungumza? Alipokuwa mlimani alitumia muda mrefu sana na baba yake. Alitumia muda mrefu sana kwenye maombi na Mungu wa mbinguni. Lakini wanafunzi kina Petro, Yohana na Yakobo walikuwa wamelala. Na ndio maana Elia na Musa walipokuja hawakuwaona. Wakati wanaamka mazungumzo yameisha, hawajui nini kinazungumzwa. Petro anasema sasa tuweke vibanda hapa vitatu. Maana hakuelewa agenda iliyokuwa inajadiliwa mwanzoni. Yesu alitumia muda mwingi sana kwenye maombi, na hivyo alitumia muda mchache sana kuzikabili changamoto. Ikiwa unataka utumie muda mchache kuombea tatizo liishe, nenda tumia muda mrefu na Kristo katika magoti. Bahati mbaya kuna watu tunatumia muda mrefu sana na matatizo yetu. Hata wakati fulani tunapohitaji kuombea wagonjwa, tunatoa muda mwingi kukaa na wagonjwa wakati hatuna muda wa kukaa na Yesu. Ukiona umekaa muda mrefu na mgonjwa, ni jibu ya kwamba hujawahi kukaa muda mrefu na Yesu. Mtu aliyewahi kukaa muda mrefu na Yesu anatumia muda mfupi sana na mgonjwa. Ukishaona mmeenda kuomba, mmeenda mmeimba, na mmeimba nyimbo zimefanya nini? Huwa zinaishaga eh? Wale wana maombi, kamati ya maombi ndio wanaelewa hili. Huwa nyimbo inafika mahali zinafanya nini? Zinaisha. Alafu unakuta watu wameomba, omba wewe, omba wewe, omba wewe, omba wewe, mpaka raundi ikafanya nini? Ikaisha. Alafu baadaye wakaanza kuimba tena. Baadaye sasa ndio unaona wanaanza kutoa na Biblia, wanaweka juu ya mgonjwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna neno lililoko hapa linaloweza kuleta uponyaji ila lililoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Usidanganyike, mbingu zinatushangaa sana kuwawekea wanadamu haya makaratasi ya Biblia. Yaani nataka nikwambie mbingu zinashangaa sana. Mungu amefunua neno lake kupitia hizi karatasi hizi, lakini lina nguvu likikaa ndani ya mtu. Kwa hiyo ukishaona imefika saa mpaka anawekewa sasa mgonjwa Biblia na jasho limewatoka wanaume mpaka wakitoka, ukipata nafasi waulize swali, hata kama mapepo yalitoka, mnadhani ni nguvu ya Yesu au ni nguvu yenu? Maana kama unaomba ukinyanyuka una jasho, nani alipambana na pepo? Unadhani ni Kristo au ni wewe?